Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Felician Mteyengerwa, ndugu yangu Simbeye, mkurugenzi wa udhibiti ubora, afisa elimu wa mkoa ulioko hapa na makamu wakuu wa chuo hapa Manamba na Mwitete, na sisi tunashukuru sana kwa kuwekwa hapa, mratibu wa mradi wa SEQUIP, wawezeshaji, wadhibiti ubora wote mlioko hapa. Kila nikipata fursa ya kuwaona huwa sisiti, kwa sababu Wizara ya Elimu huku chini kwenda chini, nyie kwa kweli ndio mboni yetu kujua nini kinaendelea. Kama mnavyofahamu, sisi hatumiliki shule. Maafisa elimu wapo kweli, wanaweza kufanya kazi kwa niaba ya kamishna wa elimu, lakini vile vile wameajiriwa na serikali, wanafanya kazi zote, lakini wako wizara tofauti. Nyie ndio ambao ni rahisi sana kwangu mimi nikiona jambo haraka sana, nikitaka kujua mahali popote hapa nchini changamoto iliyoko, namrushia Simbeye, na kwa kawaida ndani ya masaa 24 napata majibu kwa sababu ya kazi yangu. Wakati mimi naonekana mimi niko prompt sana, lakini kwa sababu yenu. Kwa mara nyingi watu wakiniletea kitu, tumeona kitu hiki shule fulani, tayari na majibu, kwa sababu kama nishaona clip nilishairusha na naona nyie ikiwafikia tu mnaingia front haraka, mnapata information na transmit na mimi nazipata. Kwa watu wauliza, tumeona kitu fulani kimetokea sijui la gani, nasema tunakijua, tatizo ni hili hapa, mwalimu alipata tatizo hili, amesimamishwa kazi. Umejuaje bwana? Ambia sisi tuna mboni imetawanyika nchi nzima, na mboni yetu ni wadhibiti ubora. Kwa hiyo nitaka nipite kusema asanteni sana kwa kazi mnayofanya. Serikali imekuwa ikijaribu kuwawezesha kadri inavyowezekana. Na rais wetu kwa kweli, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyoona vitu vingi sasa vinakuja. Magari, sio jamani eh? Nimepata magari, najua kuna upungufu wa magari, nimeshaambiwa magari mengine 10 yanakuja. Tunajenga ofisi, tunajenga uzio katika ofisi mbalimbali, muundo mpya umeshatoka, na namshukuru sana rais wetu kwa maamuzi yote hayo, na kwa kweli namshukuru katibu mkuu Profesa Caroline Nombo kwa sababu na yeye amelipush sana mpaka hapo lilipofika. Tumpigie makofi. Kwa kama nikusalimia tu ilitosha kuja kusema asanteni sana, alafu kwa herini. Lakini ngoja nichombeze kidogo. Nilivyokutana na nyie tena Dodoma, niliongea na maneno haya haya na nitakuwa narudia haya, kwa hiyo msinichoke. Nilisema nyie ni mboni ya jicho la elimu Tanzania. Na mboni ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuona na kujua tunakoenda, kukwepa mashimo, kutafuta njia iliyo bora. Lakini vile vile ni muhimu, lazima uilinde, uitunze na uithamini. Kwa hiyo naposema nyie ni mboni, ni kwa maana zote mbili, kwamba tuwape heshima yenu, hadhi yenu, ushirikiano mkubwa. Changamoto hazitakaa ziondoke duniani, lakini tupambane kuzipunguza kadri inavyowezekana, na wakati huo tuwategemee nyie muone kinachoendelea, mtushauri haraka ili tukwepe mashimo na changamoto nyingine ambazo zipo hapa nchini. Kwa hiyo narudia tena kusema kwa kweli, kwa sehemu kubwa sana naridhika sana na kazi yenu mnayofanya. Sitaki kusaiti mifano, lakini nyie wote mnaonaga kwenye clip changamoto, shule iko hapa, mwalimu huyu kafanya nini, kamchapa mtoto mpaka hali imekuwa mbaya. Siku zote nikiona ile nikirusha, napata majibu kutoka kwenu mara moja. Mara moja. Mengine watu hawayaoni kwenye clip, lakini sisi tunayapata. Na tunayapata, napewa taarifa kwamba mahali fulani kimetokea kitu hiki na hiki na hiki na hatua hizi zimechukuliwa. Hata ukiangalia kwenye mtandao huioni kabisa. Ni kwa sababu ya kazi ambayo mnaifanya. Na kazi yenu nyie mnaifahamu vizuri kwa sababu ni wazoefu.
Lakini narudia tena, shule zina standards ambazo tunatakiwa tuwe nazo, kuanzia miundombinu, ufundishaji, vitendea kazi, maudhui kwenye shule. Na watu wazazi wanapeleka watoto wao shuleni, wana matarajio kwamba viwango hivyo tutakuwa tunavikidhi, kwa sababu ndio jukumu letu kwa shule binafsi na shule za serikali kote huko. Changamoto moja kubwa ambayo tunaipata ni kwamba tuna baraka ya kuwa na watoto wengi, kwa hiyo kuna presha ya miundombinu kila wakati, na vile vile kuna baadhi ya watu wanahamahama, kwa hiyo inakuwa vigumu sana wakati mwingine kuwa na huduma ambazo ni bora, hasa kwenye miundombinu. Kuna sehemu, kuna clip moja ilikuwa imezunguka, alafu baada ya muda inarudi tena, lakini watu wametoka maeneo yao ya makazi wamehamia mahali pengine, alafu walipofika wenyewe wakaweka nyasi haraka haraka wakaanzisha shule pale. Basi imekuwa ni hobi, unapiga picha unasema tazama serikali miaka 60 hamna shule, lakini ukifuatilia unagundua kwamba wale wamehama wamehamia sehemu nyingine. Sasa hiyo ni changamoto ambayo bado serikali ina wajibu wa sisemi kwamba sio wajibu wetu, but bado ni wajibu wetu. Kwa hiyo baraka ya kupata watoto wengi na hulka ya baadhi ya jamii zetu kupenda kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine ni changamoto vile vile kwetu kuweza kwenda na presha hiyo. Na vile vile tuna faida kwamba watu wanapenda zaidi kusoma sasa hivi. Kuna maeneo yana changamoto mnafahamu, bado kuna maeneo machache wazazi wanaweza kuambia mtoto tafadhali usifaulu, usije ukaniingizia gharama. Si ndio jamani? Usifaulu usije ukaniingizia gharama. Tunamshukuru rais wetu kwa kuhakikisha kwamba ameondoa ada mpaka form 6. Kuna watu wanadhani jambo dogo, lakini kwa taarifa tunazozijua sehemu nyingine mtu tu anaona kununua uniform na nauli ya kwenda shule anaona ni mzigo, bora mtoto asiende kusoma. Kwa hiyo hizo zimepungua gharama za kwenda shule ili watoto waende shule. Lakini sehemu kubwa watu wana mwamko sana kwenda shule, wana demand, wanataka shule. Ndio kazi hiyo inayofanyika, kujenga shule sekondari kila kata, kujenga shule za ufundi na kadhalika. Sasa wakati tunafanya hivyo, kuna masuala hayo ya kuangalia kwamba shule zenyewe zimemiti viwango, zinakidhi viwango. Kwa hiyo naomba muendelee kufanya hiyo kazi. Moja ambalo amelisema mkuu wetu wa wilaya ni kuangalia maudhui yaliyoko shuleni, mambo ya maadili. Wazazi wanaachia watoto, wanatuletea sisi serikali, tunakaa nao kwa masaa mengi, wanarudi nyumbani, wanatarajia yale ambayo wazazi wanasimamia nyumbani, sisi tuendelee kuyasimamia shuleni. Kwa hiyo msichoke wakati mwingine kuangalia nini kinaendelea, vitabu gani vimo mle shuleni, vipi wazazi wanavitarajia vitabu kama hivi, ni vitabu gani ambavyo sisi hatuvitaki, na maudhui yenyewe ambayo hatuyataki, kila mtu anayafahamu. Kuyaona ni rahisi. Naombeni msiache kazi hiyo, muhakikishe kwamba mnaifanyia kazi. Pamoja na changamoto za mobility ambazo serikali inaendelea kuzitatua, lakini naamini bado kuna kazi kubwa sana inaweza kufanyika wakati mwingine, kwa sababu tu siku hizi kwenye simu yetu WhatsApp tunaweza kupiga picha. Sasa ukijenga network nzuri na walimu, wakati mwingine unaweza ukajua nini kinaendelea sehemu nyingine hata kabla hujafika katika ile shule. Lakini mengine nilisema muwe mna ripoti changamoto, hata zile ambazo mnaziona kabisa kwamba haziwezekaniki. Kwa mfano, shule haina walimu wa kutosha. Mkiona ile, niliwaomba muwe wanaharakati. Si mnakumbuka kauli niliyoitumia wakati ule? Muwe wanaharakati. Mnaona shule haina walimu wa kutosha. Inawezekana mgawanyo huko ndani ya halmashauri yenyewe, mgawanyo umekuwa na changamoto, au shule haina mix ya walimu wa kike na wa kiume. Ni shule ambayo ni mchanganyiko, unahitaji walimu wa kike na wa kiume, walau kuna mix fulani hivi kwa ajili ya kuweza kutoa huduma, na mtu anaweza kaenda, kama ni kijana anaweza kumuona mwalimu, binti anaweza, kama ni walimu wa kiume tu inakuwa sio sahihi. Ukiona kitu kama hicho, uhaba wa walimu ambao umekithiri, au shule haina walimu labda wa sayansi, muwe wanaharakati. Kwa kufanya nini? Niliwaambia mnatoa ripoti zenu. Nafurahi kwamba sasa hivi mtakuwa mnaingiza online taarifa zenu, kwa hiyo utazipata haraka sana. Lakini mpelekee mkuu wa wilaya, mpelekee na dedi, afu piga kambi pale kila saa, naenda Kagonge. Unajua mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe msikia mkuu wetu wa wilaya anavyoongea, ndio wanaofanya kazi, wanachakarika, lakini wanahitaji vile vile wapewe taarifa. Mkuu wa wilaya, hapa naona kuna shida kwa kweli. Dedi hapa kuna shida.
Ili ikibidi wafanye escalation, wapeleke taarifa juu zaidi. Tusiache au tukasubiri mpaka watu waje wapige picha, watoe taarifa, wasambaze kwenye mitandao. Tunataka tukiziona nyie nikiuliza tu niambiwe tushafanyia kazi, tumekwenda hivi, taarifa imeshafika, tunajaribu kuongea na wenzetu kuhakikisha kwamba wanapeleka walimu kule. Kwa msifumbie macho. Mnaweza mkasema kwamba bado hatujapata walimu wa kutosha, lakini mgawanyo wa walimu nao ni issue. Hao hao waliopo tunawagawa vipi ndani ya halmashauri na katika halmashauri zote? Kwa hilo muendelee kuwa wanaharakati. Mnaandika ripoti yenu inaenda, lakini iwakere, ukereke. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujaribu sana. Wanasema bisheni hodi mtafanya nini? Na mbishe hodi kwa mkuu wa wilaya kila saa, bwana mkuu wa wilaya hii hapa. Afisa elimu hapa vipi? Hapa mambo yameenda hivi. Kama halmashauri nzima ni uhaba mkubwa wa walimu, lete juu, Simbeye alione, tuende tuongee na wenzetu tuhakikishe kwamba tunakwenda. Mengine ni miundombinu ambayo ni muhimu sana. Kuna sehemu nyingine tuna miundombinu hatujaitumia. Sehemu nyingine tuna uhaba wa miundombinu. Hilo nalo nimeliona katika ziara kadhaa unazoziona. Kwa mfano, na naweza katolea mfano wa jimbo langu. Tulikuwa na shule mbili na namuona mtu wangu yuko hapa, nafurahi sana kuona. Nafurahi sana. Kuna shule mbili unafahamu, Mahida na Keni. Ilikuwa vimeshakamilisha kila kitu kupata wanafunzi wa form 5 na form 6. Tena uwekezaji wa mtu binafsi, kwa sababu shule ya Mahida ilikuwa haina vitanda, wakamwomba mrombo mmoja hivi akaweka na vitanda, lakini hakupewa wanafunzi. Huku kuna presha kubwa sana ya kujenga kwa sababu kuna uhaba. Sasa nyinyi mkiliona hilo mpigie kelele, jamani, hii shule mbona inaweza ikachukua wanafunzi? Sasa unaweza ukajikuta unatapanya resource, unaanza unajenga, kumbe kuna sehemu nyingine. Shule ya Keni, na mimi nilijua ile kwa sababu watu wa Keni sekondari walimfuata yule bwana anaitwa Swai. Wakamwambia na sisi tunasikia ulisaidia Mahida, tunaomba sasa utusaidie na sisi vitanda. Akanipigia simu akasema, wewe nimepeleka vitanda shule ya Mahida, alafu hamjapeleka wanafunzi, alafu mnaniambia nipeleke vitanda huku tena. Sasa faida yake nini? Limetatuliwa sasa hivi, lakini nasema kwamba kuna wakati mwingine unapata resource mtaji kwake unakuwa na changamoto. Na msaidie kuangalia. Na sehemu nyingine utakuta hela zikienda zinaenda upande mmoja, zinaenda kwenye shule moja zaidi, sijui walimu wakuu wanafanya nini. Unaona hela zinarudi pale zaidi, alafu shule nyingine unakuta mambo hayaendi. Je, mwe mnaangalia na mnaandika taarifa. Kwa hiyo sio wakati kama alivyosema kwa walimu, kuna swala la uhaba wa walimu, lakini kuna swala la kugawa walimu. Na kwenye miundombinu hivyo hivyo. Sasa maeneo ambayo kwa kweli ningependa muwe macho sana ni mambo ya vyoo vya wanafunzi na vya walimu. Najua kabisa kwamba kama kwenye halmashauri tukitenga hela, ili tatizo linaweza likaisha, lakini halijaisha. Kwa na nyinyi mtusaidie. Bado napata taarifa kwamba hapa bado kuna uhaba. Siku hizi ujenzi tunaojenga ni mzuri sana, kiasi kwamba nadhani tukija tukimaliza, kwa sababu tunatumia vyoo vya maji vya kuflash, na maana yake na ni imara zaidi, kwa hivyo vitadumu kuliko ambavyo vingi vipo mle ndani. Ningeomba mkiliona hilo, kwa sababu nyinyi mna mamlaka ya kudai kwamba hii shule ifungwe kwa sababu choo chake kinaweza kuhatarisha maisha. Sasa nadhani mnaweza mkapiga pressure na kuwa wanaharakati. Mkuu wa wilaya, unajua tunafunga hii shule, tutaifunga. Siamini kwamba kuna dead yeyote atashindwa kujenga choo cha shule akapunguza matumizi mengine. Nikishindikana apeleke taarifa juu, kwa sababu mambo mengine kwamba taarifa zinakuwa hazijafika. Lakini na mambo mengine yote ambayo yanahusu miundombinu na vitendea kazi. Na najua na mfano mmoja nilipigwaga na mbunge mmoja, alinipigia simu akaniambia, bwana, vitabu hamjagawa katika shule zetu. Nikapigia taasisi ya elimu, akasema sisi tumegawa shule zote. Nikamrudia mbunge nikamwambia, na nilimuuliza najua jimbo gani, namuuliza yule, anasema kule tumepeleka mahitaji yao yote, tumepeleka kwa jinsi ambavyo uwezo tulivyo na mahitaji kwa shule zote. Namrudia mbunge namwambia, bwana, mbona mmepewa vyote, hebu nitajie shule ambayo hazina. Kanipa majina ya shule mbili. Namrudia huyu mtendaji, anasema sisi list tulioletewa kutoka kwenye halmashauri hizi shule hazipo. Kwa sisi hatuwezi kupeleka kitabu, tunapeleka vitabu mahali ambapo taarifa tumepewa. Sasa hiyo na nyie mnaweza mkawa mboni yetu. Wabunge wanatusaidia, lakini nyie mnaweza mkawa mnaangalia kwamba kuna vitu ambavyo havipo. Na